Karibu Njombe. Hapa Njombe tumekutana na vitu vingi sana na kikubwa ni baridi kutoka hapa bwana. Kama hujakaa vizuri hapa Njombe unaweza ukajikuta muda mrefu sana umetumia kujikunyata, lakini kwa siku kadhaa ambazo tumekuwepo hapa tumeanza sasa kuizoea baridi ya Njombe, na bila shaka Mheshimiwa Mtaka Anton, mkuu wa mkoa wa Njombe, wewe umeshaizoea kwa sababu una muda kidogo hapa, ndio maana hatuoni ukivaa makoti wala nini.
No, hali ya hewa ya jana na leo ni nzuri tu. Hii ni hali ya kawaida, sio siku zile.
Hii baridi ya leo ni ya kawaida.
Yeah. Kwa maana ni kwenye hali ya leo ni hali ya kawaida ya Njombe. Kuna wakati ambao ni wa baridi. Nadhani siku 4-5 zilizopita ilipokuwa -5 ilikuwa ni baridi, lakini hii nyingine sasa ni hali ya kawaida.
-5.
Yeah, kwa hiyo ni hali ya hewa hii ya leo jana ni hali ya kawaida tu. Yeah. Na unaweza kuona watu wengi tu kule barabarani wamevaa tu kawaida, sababu ni hali ya hewa tu ya kawaida. Yeah. Kuna wakati wa baridi. Yeah.
Yes. Na Mheshimiwa Mtaka, sisi timu ya Wekeza na Tanzania Samia, lakini pia kupitia Wasafi TV na mimi Charles William, wakati tunakuja hapa tulikuwa tuna zile taarifa za uwepo wa baridi kali na kukawa kuna lile wazo kwamba pengine labda muda wa watoto kwenda shule usogezwe mbele kidogo, kwa sababu ni watoto wadogo sana, baridi ni kali, ukikutana nao barabarani wanavyoenda shule unaona kabisa wamejikumbatia huku wanatembea.
Ndio. Sasa lile jambo nilizungumza na baadhi ya vyombo vya habari kwamba cha kwanza wale watoto hawako imported, kwamba umewaimport kutoka Dar es Salaam wamekuja hapa. Ni watoto ambao wamezaliwa hapa, ni maisha yao, wanacheza, wao wamezoea. Inapoenda kwenye extreme, kama itaenda kwenye extreme, maana yake idara ya elimu wataconsult kwamba tunaona kwa mazingira haya pengine iweze kuwa hivi. Lakini ukiongea na wenyeji wa Njombe toka ikiwa Iringa, watakwambia saizi hali ya baridi imepungua. Nadhani kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana kwamba inakuwa ni extreme zaidi kuliko sasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji consultation ikifika hapo, kwa sababu kurefusha masaa ya watoto au kuyafupisha masaa ya watoto kusoma sio jambo la mkuu wa mkoa. Idara ya elimu ina composition ya watu wa ofisi ya Rais TAMISEMI na watu wa Wizara ya Elimu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo lazima vichakate kwa pamoja. Na kama nilivyosema, hali ya baridi mtaona leo ni hali ya kawaida, lakini siku 4 nyuma ilikuwa ni extreme. Kwa hiyo ikatokea siku ya baridi kali sana, mkaona iko 5. Kwa hiyo mkasema nadhani wiki hii watoto waanze kwenda shuleni saa 4. Hiyo wiki ikawa iko 11 au ikawa iko 5 Jumamosi. Kwa hiyo ina fluctuate. Lakini jambo ambalo linahitaji kuweza kufanya maamuzi ya hivyo tu peke yako. Yeah.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi, mkoa wa Njombe ndo mkoa ambao una idadi ndogo zaidi ya watu 889,946, ambayo inawafanya nyinyi muwe ni mkoa pekee ambao hujafikia watu milioni 1 kwa Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ni fursa au inawapa unyonge Njombe kwamba mnahitaji rasilimali watu zaidi?
Hapana. Sisi hatuhitaji wasema, hatuhitaji watu. Na logic ni ndogo tu. Kwanza, Njombe ni mkoa ambao una idadi ndogo sana ya watu. Lakini Njombe ni miongoni mwa mikoa mitano inayozalisha chakula, wale the big five. Kwa challenge kwa mikoa yenye idadi kubwa lazima ujiposition. Inakuwaje wale wako 800,000 lakini ni miongoni mwa mikoa mitano inayozalisha, na kuna watu wako milioni 2 lakini ni miongoni mwa mikoa ambayo ni masikini. Na ukienda kwenye tafiti hizo hizo hata za hali ya uchumi, Njombe ni miongoni mwa mikoa ile mitano ambayo pato la mwananchi mmoja mmoja ni kubwa sana. Hapa ni mahala ambapo utaenda kufanya interview na bodaboda, bodaboda anamiliki shamba la parachichi, bodaboda anamiliki shamba la miti, na wananchi wa hapa kila mmoja ana shughuli yake ya kufanya. Lakini ipo jambo ambalo mimi nimezungumza mara nyingi sana, kwa sababu mtazunguka hii mikoa yote Tanzania, mtaenda kufanya hizi interview. Nchi yetu ina jamii nyingi, lakini jamii tano zina mchango mkubwa sana kwenye sekta binafsi ya Tanzania. Moja ni jamii ya watu wa Njombe ambao ni Wakinga. Mbili ni jamii ya watu wa Kilimanjaro, Wachaga. Tatu ni jamii ya watu wa Kigoma, Waha.
Unanielewa?
Sasa itabidi unifafanulie.
Nne ni jamii ya watu wa Simiyu, Wanyantuzu. Wasukuma ni wengi na Simiyu Wanyantuzu. Tano ni jamii ya watu wa Zanzibar, Wapemba. Hawa watu watano ukienda Kariakoo kaambia watoke, unapafunga.
Wakinga, Wachaga, watu wa
Ukienda pale Kariakoo kaambia Wakinga tokeni, Wachaga tokeni, Waha mtoke, Wapemba tokeni, Wanyantuzu, unapafunga. Na hawa watu watano ndio wanaochevusha uchumi wa eneo kama Mwanza. Na ndio maana unaweza ukaona Wachaga wa Kilimanjaro wanapushi sekta binafsi ya Arusha, Wakinga wa Njombe wanapushi sekta binafsi ya Mbeya, Iringa na Songea. Nasemea hizi ni fact, sio habari za hadithi. Ukienda Morogoro ukasema hii community au Mwanza au Kahama, hawa watu watoke, wanabaki ni wajasiriamali wa kawaida. Nasemea kwa maana ya sekta binafsi ya nchi. Sasa kwa nini nasema hivyo? Mkoa wa Njombe una community. Community ni jamii ya wafanyabiashara. Mkinga ni mfanyabiashara. This is a very serious community. Kwa hata jamii ya hapa ya Wakinga, ya Wabena, ya Wapangwa, ya Wakisi ni watu wanaofanya kazi. Na ndio maana utatembea hapo utakutana na watu wanacheza pool table. Hapo utamuona kila mmoja ana jambo lake analohangaika. Hata aina ya vijana wa hapa huwapati kwenye maeneo mengi ya mikoa, kwa sababu ni vijana ambao wanahangaika na shughuli zao. Kama haumpati kwenye miti, utampata kwenye parachichi. Kama umpati kwenye parachichi, utampata kwenye viazi mviringo. Umpati kwenye viazi mviringo, yuko kwenye mashamba ya chai. Umpati kwenye chai, yuko kwenye pareto. Umpati kwenye pareto, shughuli za kufanya hapa, kila mmoja ana shughuli zake za kufanya. Utaenda pale sokoni, utaona watu wanauza bidhaa, lakini mwingine anauza mazao yake mwenyewe, mwingine anauza mazao kutoka kwenye mashamba ya familia. Kwa maana ni mkoa ambao unaweza kusema wewe Watanzania wanajitambua, lakini watu wa Njombe wanajitambua sana. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ya aina ya community, ni jamii ambayo ni jamii shindani ya maisha ya kiuchumi. Na utaona hata hiyo population ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya watu wa Njombe wengi wanapo achieve, anapofanikiwa kwenye sekta binafsi wanaondoka. Na ndio maana utakuta watu wa Njombe ni wengi sana mkoa wa Mbeya kwenye sekta binafsi. Ukienda pale Kariakoo, hata wakati fulani nilikuwa namtania RC wa Dar es Salaam, wakati fulani anamwambia unajua watu wa Kariakoo unaohangaika nao ni wananchi wetu wa Njombe kwa sehemu kubwa. Kwa sababu private sector ya Njombe iko maeneo mengi ambayo yamechangamka. Maeneo mengi. Na wewe nenda ukafanye utafiti. Uende mkoa ambao umechangamka kibiashara umkose Mkinga. Lakini na community tu yenyewe na Wabena na vitu vingine. Kwa nachosema ni mkoa mdogo kwa size, mkoa mdogo pengine kwa idadi ya watu, lakini mkoa wenye mchango mkubwa sana kwenye nchi. Na ndio maana kusema mikoa mikubwa inayozalisha ni pamoja na Njombe, bila kujali kwamba wana idadi ya watu gani. Kwa sisi kwetu ile ni fursa, na ndio maana tunasema unaichukua Njombe katika udogo wake. As you can say the little Israel. Kwani Israel ni kubwa? Israel ni nchi ndogo tu kwa idadi ya watu, kwa size, lakini wanafanya maajabu. Kwani Rwanda ni wakubwa? Rwanda hapa wamepush, wamezidi nchi nyingi zenye mapopulation makubwa. Kwa hata sisi as viongozi wa mkoa ni kushape idadi ya watu tulionao na mkoa wetu kuweza kufanya vitu vingi vikubwa ambavyo vinaweza vikasaidia nchi.
Katika vitu vinavyoshangaza kidogo ni kwamba Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo ipo juu kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo chakula.
Ndio. Sio tu juu kwenye uzalishaji, juu kwenye kila kitu cha maana.
Lakini Njombe hiyo hiyo inaingia kwenye listi ya mikoa ambayo kiwango cha utapiamlo kipo juu. Shida ni nini? Mkoa ambao una uzalishaji, ardhi yenye rutuba, watu wake wanakuwa na kiwango cha juu cha utapiamlo.
Ile ni jambo la ni kitu ambacho tumekifanyia kazi kwenye kuelimisha wananchi. Na yenyewe ina maeneo kama matatu. Eneo la kwanza, unaweza ukafanya research, kwa sababu bahati nzuri naona hapa ninyi wengi ni vijana. Unaweza ukafanya research. Njombe ni miongoni mwa mikoa Tanzania ambayo wanawake wa Njombe ni wafanyabiashara wakubwa.
Na ni hard workers. Ila habari ya mwanamke wezeshwa, wanawake tusimame, sio kauli mbiu za hapa. Wanawake wa hapa they are hard workers, wanafanya kazi na wanazalisha na wanamiliki mali. Na hata ukienda kwenye tafiti utaona ni miongoni mwa mikoa ambao wanawake wanamiliki ardhi, akina mama wanamiliki mali, na akina mama ni wajasiriamali wa ukweli. Kama ni vikoba ni sehemu ndogo sana, hapa ni wafanyabiashara, akina mama ni wafanyabiashara. Sasa matokeo yake ni nini? Kina mama wengi anazaa mtoto, anaenda kwenye kufanya kazi, anapika makande, anamwacha mtu nyumbani, mtoto anakula makande wiki nzima. Anacholima na kuzalisha anakiuza chote, anakifanya kuwa mtaji wa kununua bidhaa, kufanya biashara nyingine. Tunachokuja kwenye kusaidia ni kulink the two, kwamba unachozalisha zalisha, lakini bakiza kwa ajili ya tija ya nyumbani, kwa sababu pamoja kwamba wanauza chote hawapati njaa pia. Sio kwamba wanauza chote wanapata njaa. Kuna mikoa ambayo unafanya kampeni, jamani, mkiuza chakula mkipata njaa ituhusu. Ah, si hapa. Hapa akiuza na tani, atauza mahindi, atabadilisha, atachukua mbao, atapeleka Dar es Salaam kuuza. Sasa ule kwamba wazazi wote wawili wako bize kwenye uzalishaji, mtoto anaathirika kwenye swala la afya. Kwa ni jambo ambalo sisi kazi kubwa tunaifanya sasa ni kufanya forum nyingi ambazo wazazi wataona anao wajibu kwenye watoto. Ni vitu vya kulinki. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye potential, kwenye taaluma potential kwenye nchi, bado utaona watu wa Njombe wana mechi kwenye maeneo yote ya taaluma mahiri: fedha, sheria, uhandisi, ualimu, daktari. Kwa maana the brain is there. Ni namna tu ya connect the dots. Namna connect the dots. Na unapokuja unafanya unaangalia ile gap analysis. Ni kwa nini? Kwa sababu una mzazi ambaye ana shida kwenye uzalishaji, ameacha mtoto nyumbani bila kunyonyesha. Na ndio maana hapa nilikuwa nawaambia ma DC, hasa ma DC wanawake, kwamba sasa wewe leo ni mkuu wa wilaya mwanamke, mkurugenzi ni mwanamke. Hebu tusaidieni forums nyingi za kuonana na kina mama, kuwakumbusha umuhimu wa kunyonyesha mtoto kwenye zile siku 1000. Lakini na umuhimu wa maandalizi ya chakula bora. Kacha ya ulaji ni inategemea na mikoa. Mimi natokea Musoma, kacha yetu ya ulaji sio kacha ya hapa. Kwa sababu kuna mikoa ambayo pia ina kacha ya chakula. Kwamba ukienda Kilimanjaro kacha ya ulaji atakula ndizi, atakula maharage, atakula utumbo. Anaweza akatengeneza roshoro, anaweza akatengeneza mseto. The same Bukoba, kacha ya ulaji. Kacha ya ulaji ya mikoa hii ya kwetu huku, kwa maana hii mikoa ya Iringa, Njombe, utaona inafanana kwenye hizo takwimu. Ni pamoja pia ni kacha ya ulaji ni nini? Yeye kajichukulia zake viazi mviringo, kachemsha, amekula. Kwake ni chakula. Wanatengeneza makande yao ambao sio makande yale ya upaleni. Ni aina yao ya chakula. Kwa ile kacha ya ulaji wakati mwingine inaweza kuwa ni changamoto. Utaona Makete miaka yote ya nyuma walikuwa wanalima ngano. Lakini mkate wao wanaotengeneza ule mkate mgumu kama jiwe. Anautengeneza anaweza akautumia miezi mitatu. Na kwa sababu ya nature ya baridi hauharibiki. Kwa hiyo akitengeneza anaweka pale. Kwa hiyo kama ana mikate yake ndani, maana mtoto anakula tu ule mkate basi. Atakula mkate, atachemsha makande ambayo yako ndani siku 5, atachemsha viazi. Sasa ni kacha ya ulaji ambao sisi lazima sasa kama serikali na watu waelewe kusema ndani ya aina hii ya chakula inasababisha watoto wawe kwenye udumavu.
Yes, Mheshimiwa Mtaka, kwenye mambo ambayo baadhi ya watu huko nje wanatushangaa kidogo ni uingizaji wa ngano kutoka nje ya nchi. Nchi hii inaingiza 90% mpaka 92% ya ngano kutoka nje ya nchi, lakini ikiwa na ardhi kubwa yenye rutuba.
Ndio.
Na kwenye kulijadili hilo tukaambiwa Njombe ni sehemu ya mkakati wa kuondoa fedha hiyo ya sisi kuingiza tani nyingi sana kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Mpango wa Njombe kuzalisha ngano na kufikia kupunguza hilo gepu la kutoka kuingiza 90% kuja chini ikibidi kuisha kabisa upoje?
Sasa pale ndiye anayokuambia, unajua sisi ni lazima tutoke kwenye utamaduni wa kusema sisi tuna ardhi kubwa, ardhi yenye rutuba, tuna mbuga, tuna mito. So what? Kwa sababu kuna mtu hana hivyo vitu vyote lakini anakuzidi. Kweli, okay, labda if you dive it. Tuna mlima Kilimanjaro, tuna Serengeti, tuna Manyara, tuna mapori ya akiba. Dubai hana hivyo vitu vyote, mbona anakushinda utalii? Kwa hiyo mbaki tu pride, sisi nchi tuna ardhi yenye rutuba. Sasa imekusaidia nini? Ni lazima useme ambavyo huna.
Kweli tuna ardhi yenye rutuba, hatuna teknolojia ya kilimo. Tuna ardhi yenye rutuba, hatuna capital. Tuna ardhi yenye rutuba, hatuna hiki. Sasa vile vitu ndo nasema nadhani hapa tufiksi vitu ili haya ambayo sisi tunasema kila tunaamka asubuhi tunaimba hizi ngonjera, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Sasa tafuta ambavyo hatuna ili vitu vilete tija. Kwa sababu kuna nchi huko ni majangwa tu. Lakini ukienda supermarket zote za Tanzania unauza bidhaa zao. Ila yeye hana mto, hana ziwa, hana nini. Egypt kule anatumia maji ya Ziwa Victoria, anakuzia hapa vyakula. Wala hana shida njaa. Kwa hata ngano, hata mafuta ya alizeti, hata pamba, vile vitu vyote si tunavyo. Kwa hiyo unachohitaji ili haya mambo yote yafanikiwe, yanahitaji utayari wa serikali. Kwa sababu hata kama mkuu wa mkoa ungepush, kama serikali haina utayari haliwezi kufanyika. Sasa kitendo cha Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Rais kuitambulisha sekta ya kilimo kwamba nataka kuona sekta hii inazalisha kwa tija, kama ambavyo serikali ilifanya kwenye miundombinu kwamba nchi hii tumejenga mabarabara, tumejenga madaraja, tumejenga hiki. Sasa Mheshimiwa Rais anasema tunataka tufanye kilimo. Ule utayari ni lazima wapatikane watu wa kutohoa. Una customize ile wish ya Mheshimiwa Rais, unasema hapa tunataka tutekeleze. Sasa na penyewe sasa Mheshimiwa Rais anaweza akawishi, lakini sisi tunaomsaidia tukawa ni porojo. Sasa having such a minister kama Bashe ambaye hata akizungumza unaona anafanana kwamba huyu anafanana kweli anamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hata wewe huku chini unapata moyo kwamba nadhani kama tuna waziri wa aina hii anaweza akacustomize hisia za rais akazileta kwenye uhalisia. Kwa nini tusifanye? Kwa sababu kama waziri hawezi kutafsiri lile jambo kwenye hisia halisi, mtaishia tu kugombana, mtaishia tu kukosana. Kwa mimi nimwambia waziri, Mheshimiwa Waziri, kwenye haya matamanio ya rais, Mheshimiwa Rais anasema, anazungumza, tunataka Tanzania ilishe bara la Afrika. Anazungumza, tunataka hii nchi ilishe bara la Afrika. Lakini unamuona waziri anapozungumza, anazungumza hisia zile zile za Mheshimiwa Rais. Sasa ni lazima wapatikane watu wa kusema hili jambo tunaweza tukafanya. Moja, tuwe tukalisha nini? Tuwe tukalisha ngano. Kwani kwa nini sisi tuna import ngano? Why are we importing? As you said, Tanzania inahitaji tani milioni 1. Kwani tani milioni 1 sawa na kilimo cha hekta ngapi? Ni hekta 600,000. Sasa kwa nini useme tu kwamba sisi nchi ni tajiri, tuna ardhi, tuna rutuba? Mbona unaagiza ngano 90%? Mbona unaagiza ngano 90%? Sasa namna ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ni hiyo sasa, kwamba hebu tuainishe maeneo ambayo nchi hii inaweza ikalisha bara la Afrika. Tunaweza tuka export mahindi, tunaweza tuka export mpunga, tunaweza tuka export mafuta ya alizeti, tunaweza tuka export mafuta ya mawese, tunaweza tuka export ngano. Kwa mnataja, mna list. Strength ya Njombe ni nini? Strength ya Njombe ni ngano. Eneo gani linazalisha ngano? Wilaya ya Makete. Makete wakizalisha ngano full ni hekta ngapi wanaweza kulima? Wanaweza wakalima hekta 250,000. Hekta 250,000 wakizalisha kwenye tija ni nusu ya mahitaji ya ngano tunayo import. Sasa tuwekeze. Sasa ukiyazungumza hayo maneno kama una waziri ambaye hana confidence na nafasi yake, mtakosana, kwa sababu atakuona threat. Kwa ile nia njema yako inaweza kupata mapokeo mabaya. Sasa the good thing we have the minister ambaye is more than ready. Bashe anachohitaji ni kupata support ya watu kwamba Mheshimiwa Waziri, hili tunaweza, haya matamanio ya rais tunaweza tukafanya. Let's do. Kwa mnaenda kwenye kufanya. Na kwa sababu unamuona waziri anayezungumza kwenye matendo yake na anatembea kwenye maneno yake na anatamani hiyo engagement kwamba ili tuwe tukafanya. Kwa hiyo sisi tunamwambia Bashe, potential Makete hii hapa. Kwa kumwambia Makete we are ready, akaleta tani 80 kufanya kilimo cha majaribio. Kwa kwetu we are ready.
Tani 80 za mbegu zimekuja. Nimeenda kwenye mashamba ya Makete, nimeona uzalishaji. Lakini unakuja huku chini. Je, unaye mkurugenzi anaweza kumtafsiri rais hivyo? Unaye DC? Unaye diwani? Kwa wale watu wa Makete, a vision must be shared. Maono ni lazima uyafanye shirikishi. Mimi sasa kabaki tu hapa nikasema nataka kulima ngano. Ni lazima twende. Ndio maana cha kwanza tulichofanya, tulienda kana watu wa Makete, vitongoji, vijiji, kata, tarafa, chama, serikali, vyama vyote, sio tu Chama cha Mapinduzi, vyama vyote. Kwa sababu ni swala la maendeleo ambalo ni engagement ya makundi yote, viongozi wote wa madhehebu ya dini, stakeholders wanaolima, the youngs. Jamani, tunataka tuzalishe hapa ngano, nyie mnaonaje? Lakini mapokeo ya halmashauri sasa, unampata mkuu wa wilaya na mkurugenzi anasema si tuko tayari kutoa milioni 100 tupilot mashamba ya vijana kwa ajili ya uzalishaji wa ngano. Maki huyu amemtafsiri rais kwenye vitendo. Kama wao wakiresist, mtabaki mimi na waziri, utaanza kugombana na watu, nyie hamsikii, nafanya hiki, tunawaeleza hili. Lakini yale mapokeo ya halmashauri yenyewe, mbunge wao, nendeni YouTube muangalie mbunge wakati wa budget alimwambia waziri, uwezo ukafanya hapa mambo ya ushuru sio vitu gani gani, sisi wilaya yetu tunaenda kuzalisha. Such a bold mbunge kama yule wa Makete. You need such wabunge sasa ambaye anaweza akasimama akazungumza genuinely kwamba hili jambo hapana. Nyie mnawekaje sheria hii ya ushuru wa ngano kutoka asilimia ngapi kwenda asilimia ngapi, wakati sisi kwenye mpango kama nchi tumetenga eneo letu la Makete kuzalisha. Sasa ile inaanza hiyo political will market, umepata ownership ya wenzako. Sasa tumeenda kwenye kuzalisha. Makete walikuwa wanapata shilingi milioni 1 kwenye ngano kama ushuru wa halmashauri, milioni 1 tu kwa mwaka. Kwa hiyo nikawa nawaambia ehe, sasa mwaka huu wana uwezo wa kupata zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye ngano.
Kutoka milioni 1.
Ndio wanaweza kupata. Sasa ukipata milioni 300, kwa nini uhangaike na ushuru wa choo shilingi 150? Unahangaika kutoza watu chooni, sijui wafanyeje, unaanza mnakaa mnajadiliana sijui. Yaani ndio inasema unakaa baraza hapa, mnakaa watu na masters kwenye halmashauri mnajadili kukojoa shilingi 150, haja kubwa 200, na umekaa pale na mashine ya poso watoza. Wewe unaenda kukojoa au haja kubwa? Ushuru. Lazima tu graduate hizi akili za ajabu ajabu hizi. Yaani ufike mahala tu kwamba choo ni huduma. Sio choo ni sehemu ya generation ya income. Sasa utafikaje hapo? Ni lazima utafute namna nyingi za kuzalisha pesa. Na ndio maana naambia sisi kama tunaendelea kufanya kazi tungehitaji siku moja tuseme hakuna service levy kwenye mkoa. Kwa hiyo unasema kwani service levy, mtu ameenda hapo amefungua duka lake, amekata leseni, amelipa TRA, kila kitu amefanya. Sasa unaambia nakutoza ushuru wa huduma ipi? Upi, yani ipi sasa? Frame ya kwangu mimi, leseni nimelipa, ushuru nimelipa, mapato yote nimelipa. Unatoza ushuru wa huduma gani? Labda ubadilishe jina la huo ushuru. Sasa mnafikaje hapo? Kwa mnaulizana, kwani service levy yote shilingi ngapi? Ni milioni 500. Kwani gap ya kufix milioni 500 inakujaje? Fanya kitu kingine. Sasa kuna vitu mkienda kwenye kuzalisha, mambo yote ambayo yanakwaza watu na nini. Kwa hiyo sema, unajua kule Njombe bwana, ukienda stand ni bure. Nani choo ni bure. Sasa ukiona leo mpaka tunagombana, ingia stendi, lipa 100, lipa 200, kwa sababu tumeamua akili zistaki kwenye, yani tumeamua kuacha kufikiri. Kama unakaa tumekusindikiza 100 basi siendi. Kwa kesho ukipanda magari yote yana hii tiketi, yana mfumo wa Uber, anakwenda kwenye GPS, siendi stendi. Unanifanyaje? Kwa hiyo unakuja na sheria mpya, ni marufuku magari kusimama barabarani. Yaani utakuwa na tu na sheria. Yaani matumizi mabaya ya akili. Matumizi mabaya ya akili. Sasa tunataka tufute aina hiyo ya ujinga. Kwa ndio maana tukasema sasa Makete tunaenda kwenye kuzalisha ngano. Tukienda kwenye kuzalisha ngano tunahitaji nini? Moja niyo wili sasa kwamba si kwanza waziri is with us supporting us 100%. Na sasa amemwambia hapa tani 1000 mbegu. Ili kesho pale Makete tugawe mbegu bure kwa wananchi. Kazi ya mwananchi ni kulima.
Mnamhakikishia mbegu ipo bora mnaoitaka. Ehe. Na mbegu ile ni Mheshimiwa Waziri anakaa na makampuni bwana Bakhresa, wewe unahitaji aina variety ipi ya ngano inayosuit uzalishaji wako? Azania variety ipi inayosuit uzalishaji wako? CPB variety ipi? Hivi sisi tukiexport ngano yetu kwenda hizi nchi ambazo wana import ngano kutoka Russia na Ukraine huko, ni variety ipi? Then unaambia watu wa Makete limeni. Kwa hiyo wakilima, maana ni kwamba wakilima aina gani ya mbolea? Sasa hayo yote unayafikiaje? Tukasema okay, tusifanye mambo ya waganga wa kienyeji. Moja, Makete nzima ipimwe. Tukaenda SUA, tukasema Makete yote hii ipimwe afya ya udongo. Sokoine waleta pale vijana 100. Tukatrain maafisa kilimo wetu sisi wa kata na vijiji. Tukaleta watu wa chuo cha utafiti cha Uyole na vijana wa Sokoine na walimu wao. Kwa wilaya nzima ya Makete, vijiji na vitongoji vyote vimepimwa afya ya udongo. Mbili, kila mtu awe na hati. Tukaenda chuo cha ardhi, wakaleta vijana, wameleta vijana. Wizara ya Ardhi yenyewe kule, katibu mkuu Sanga akaleta vijana zaidi ya 100 wako huko. Mashamba yote ya Makete yapimwe, ili mwananchi anakuwa na vitu viwili nyumbani kwake. Moja, ana cheti cha afya ya udongo wake. Mbili, ana hati, anamiliki shamba lake. Tatu, serikali iko tayari. Iko tayari vipi? Moja, iko tayari kuleta mbegu, lakini iko tayari kuleta wanunuzi, kwa sababu tunasema unaanzia sokoni, nikizalisha nitauza wapi? Tukasema hapa tutazalisha uzalishaji mkubwa, tuna mahala pa kuweka. Tukaleta wakala wa maghala, hebu njooni mfanye hapo utafiti, wapi tutajenga maghala. Ehe, watu wanahitaji kulima, benki ziko tayari? Ndio. Njooni hapa NMB, njooni CRDB, njooni Kilimo Benki, zungumzeni hapa the opportunity to have, kwa sababu tunataka watu wazalishe. Sasa tuanze sasa, hatuwezi kusema leo tunataka tuime hekta 200,000, tukaanza kupilot. Kwa sababu lazima kwanza wananchi hivi kweli watu ni wa ukweli, tuende tukalima hapo wakatuingiza chaka. Kwa hiyo ule utayari kwanza, waziri akaleta tani 80. Tani 80 tukagawa. Watu wamelima, tunaenda kwenye kununua. Lakini taasisi zetu za utafiti wanahusianisha sasa afya ya udongo na matokeo halisi. Wakala wa mbegu wa serikali hasa yule mkurugenzi Dr. Sofia akaja, akaweka timu yake kule na shamba lake la mbegu akaweka pale ili kuona tukienda kwenye uzalishaji, maana tuna wakala wa mbegu hapa atakuwa anazalisha mbegu huku anatusaidia. Kama ni kwenye kwanza kwenye importation, hebu tu import tuone hizo mbegu, tufanye majaribio, zina suit hali yetu ya hewa. Kwa vyote tumevifanya. Kwa mwaka wa kwanza kwenye pilot tumetiki. Tunaenda mwaka wa pili ambao sasa ni mwakani, msimu wa pili. Tutaongeza uzalishaji. Tunachotafuta sasa ni tija. Kwamba mkulima asivune gunia 3 kwenye heka, aende kwenye kuvuna gunia 9, gunia 10 kwenye heka. Sasa mnafikaje pale? Mnahitaji wataalamu. Sasa wataalamu mnawapataje? Tunahitaji tulime hekta 250,000. Hekta 250,000 times 2.5 ni kama 500,000, 600,000. Sasa nasema okay, hebu tuanze kuainisha tukiajiri maafisa kilimo wa muda, kwa sababu ngano ni siku 120, 75 mpaka 120. Kwa hiyo tutangaze ajira za maafisa kilimo wa muda miezi 4 tu, ambao wao watakuwa ni maalum kwa ajili ya uzalishaji wa ngano Makete, kwamba kila kijiji kina afisa ugani, lakini maafisa ugani wa mradi huu maalum. Mabosi wao ni wale maafisa ugani waliopo wa serikali wa kata. Kwa hiyo maana mnaichukulia Makete sasa kama nchi. Kwa Makete ni nchi. Sasa ili nchi iende unahitaji nini? Unahitaji rasilimali watu na rasilimali fedha. Kwa hiyo mnaiposition hivyo ilivyo. Kwa wale maafisa kilimo wa wilaya wanahamia kule, ndio anakuwa waziri wa kilimo. Wale maafisa kilimo wa kata wanakuwa maafisa kilimo wa wilaya. Wale maafisa kilimo wa vijiji wanakuwa maafisa kilimo wa kata. Kwa hiyo mna block ile wilaya, mna block, mnakuwa na block block block, ili hawa waweze kusimamia uzalishaji, waipate ile tija kwenye shamba na wamsaidie mkulima kwa ukaribu. Kwa hiyo tuta create pale ajira ambazo zitakuwa ni temporary, ajira za muda wakati tu uzalishaji. Kwa mkivuna hawa tumewalipa mshahara, mnafanya mchanganuo wa hela zenu, mahitaji na kila kitu, mnachana. Mnakuja kwenye season ya pili. Sasa performance ile nasema nadhani hapa, kwani huko Russia wanafanyaje? Wana irrigate. Do we need ku irrigate Makete? Makete katika miezi 12 wanavua miezi 10. Yaani kule Makete mnapompa mkandarasi wa barabara kazi, cha kwanza lazima aonyeshe atameneji vipi mvua, kwa sababu Muda mwingi ni muda wa mvua kunyesha. Kwa pengine unahitaji irrigation au pengine unahitaji. Kwa hiyo mnaangalia sasa, wataalamu wanawaambia. Kwa sababu vitu vyote engage tu utaalamu. Majibu yote yapo. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kama mkoa ni kuona kwamba ile barabara ambayo serikali imejenga zaidi ya bilioni 200, tungetamani kuona siku moja maroli huko yanashuka, maroli ya ngano yanashuka, maroli ya mbao, maroli ya magogo, maroli ya mirunda. Lakini Makete ile wana advantage nyingi. Makete wanazalisha apple. Na itakuwa ni project ya pili kwamba tutaangalia, niwaambia tuanze kufanya utafiti, tuone aina ya miche ya apple, tuone zile kaya zote za Makete, tuongee na wazalishaji wa viwanda kama Jambo Food Product, kina Bakhresa, uzalishaji wao ni aina gani ya apple ambayo itakuwa sweet kwenye viwanda. Then tunaangalia kama ni kufanya importation, kama ni kuzalisha miche, mnagawa tu kwenye kaya. Kwa mkiwapa kaya miche 10 10, baada ya miaka 3 wana marundo ya maepo, wanaweza wakapeleka kwenye viwanda. Then in future sasa mnaangalia baada ya uzalishaji huu tulete ngano kama raw au baadhi ya vitu waanze process kule. Kwa hiyo unapata hata viwanda vikitamani kufanya baadhi ya half processing kule. Yeah.
Yes, nazungumza na Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe hapa ofisini kwake. Tupo Njombe, Wasafi TV pamoja na timu ya Wekeza na Tanzania Samia, tukiwa tunamulika fursa mbalimbali za uwekezaji na za kiuchumi ambazo zipo katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Na Njombe sehemu kubwa sana inatawaliwa na kilimo. Tutakuja kuzungumza kidogo baadaye kuhusiana na madini. Sasa tuzungumze kuhusiana na kilimo cha parachichi ambacho hivi karibuni tuliona taarifa kwamba kuna Wamarekani wengi sana ambao wameingia Njombe kwa ajili ya kuangalia namna ya kuchukua parachichi za Njombe ziwe zinakwenda Marekani moja kwa moja.
Ndio.
Ni mpango ambao umekamilika ama ni mpango ambao uko njiani na umekaaje?
Mimi kwenye swala la parachichi ninachoweza kusema, maana nimeona watu wengi siku hizi natembea kwenye mikoa, kila mtu anataka kulima parachichi. Yaani tutaamka tu imekuwa ni kama bolingo. Kila mtu anataka kulima parachichi. Unapotaka kufanya jambo la kibiashara ni lazima uwe na uangalifu sana. Sasa kutaja mikoa, mtu huko kajitundika nalima parachichi eka 20. Kwa nini nawaambia watu waje walime parachichi Njombe? Maana nadhani hilo ndio jambo kubwa kwa. Kwa nini nawahamasisha watu wanaotaka kulima parachichi waje Njombe? Sio kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa wa Njombe, hapana. Ni kwa sababu Njombe ina advantage ya wanunuzi wa parachichi kidunia. Yaani watu wengi wanaonunua parachichi, this is the target, this is the area. Sasa unalima heka 200 za parachichi Mwanza. Ni kweli wewe ni mzalishaji mkubwa sana wa parachichi, lakini mnunuaji yuko wapi? Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, tunazalisha pamba. Unaona zao lenye tija, lakini ukisema ngoja nikailime pamba Morogoro, ukalima heka 100, hamna jineli, hamna mnunuzi. Maki itabidi uivune ile pamba uisafirishe kwenda Tabora, kwenda Mwanza. Kwa parachichi ni zao zuri na linalipa, lakini unalima mkoa gani? Kama ni kwa matumizi haya ya kuuza tu, kama kuna watu watakuja sokoni tunda moja shilingi 300, yeye akauze 500, sawa, eka 2 3. Lakini unapoenda kwenye commercial ya kilimo heka 50, heka 100, hata heka 30, hata heka 20, maana yake ni kilimo ambacho kinaenda above matumizi ya soko la hapo. Ni sawa na mtu anayelima maembe. Ah bana, maembe ni biashara nzuri sana, machungwa. Sawa, unakaeka kao kamoja vieka viwili. Ukachukua pesa mkopo au hela yako ukalima heka 100 za machungwa. Una target ya sasa heka 100 za machungwa watakula soko gani? Yanaiva yote kwa wakati mmoja, heka 100. Hata ukisema chungwa moja shilingi 30, hawezi kuyachukua yote, atauza tu, atakula ndege. Kwa mimi naambia watu wanaotaka kulima parachichi, kama kweli una dhamira ya kulima parachichi kibiashara, Njombe ni mkoa sahihi, kwa sababu wanunuaji wote wa parachichi lazima waje hapa wote, na hata watu wengi wanaofikiria kufanya processing ya viwanda vya avocado wanakuja Njombe, kwa sababu kiwanda unaangalia volume. What is the volume?
Atakuja hapa kwa sababu anajua kwamba hapa tu Njombe pekee pana command na pengine nusu ya mahitaji yake. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wote wanaohamasika kwenye kilimo cha avocado waje kulima Njombe, kwa sababu sekta binafsi kwenye eneo hilo Njombe imekuwa sana, imekuwa kubwa, lakini waongezaji thamani na wanunuzi na uhakika wa soko wengi wanaangalia hapa, na ndio maana utaona hapa Njombe sasa, kwa sababu ya wanunuzi ni wengi, inamlazimu hata mtu mwenye parachichi sehemu ya Songea aje huku, kwa sababu hapa parachichi ni nyingi. Kwa wakati mwingine mtu ukimwambia zipo parachichi ziko Songea, akipiga yale mahesabu anaona hapa Songea niende nirudi, niende nirudi, bora niweke wanunuzi. Kwa hiyo at least ya Njombe wana ile advantage. Na ni kweli hapa wakati wa season ya ununuaji wa parachichi utakutana hapa na Wakenya, utakutana na Wachina, utakutana na Wahindi, utakutana na Waingereza, utakutana na Wamarekani, na wamesha kuwa na madalali wanaotoka Dar es Salaam kuja hapa. Mahoteli yote hapa yanajaa kwa sababu ya ununuaji wa parachichi, na ni mawakala wa watu, makampuni. Kwa ile faida ipo ya kwanza. Lakini ya pili, hapa ukienda hapo Afrika wananunua tons and tons, wana process. Kwa na utaona wao wanaenda sasa kwenye kufanya expansion ya kiwanda kuanza kuprocess mafuta ya avocado. Nimeongea na Jambo hawezi kuja hapa kuona, kama ambavyo nikiwa Dodoma tu nimpeleka Jambo kwenye kununua zabibu, akaanza kutengeneza juisi za zabibu. Sasa nataka nimlete hapa angalie kama anaweza ka crush parachichi hapa kupata avocado juice kwenye vile viwanda vya Jambo. Lakini na wazalishaji wengine wa juisi tumewapa fursa ya kuja kuangalia kwamba tunda hili sasa inaweza kwenye, kwa sababu watu wengi wanapenda juisi ya parachichi kuona, na wengine namna ya kucrush kupata mafuta kwa lile watu wanatengeneza kitu kingine. Sasa hiyo ina advantage, lakini tumeitwist pia. Kuna ule mpango wa kaya maskini TASAF. Sasa tukawaambia hapa, hebu tu pilot wale maskini wa zile kaya maskini za TASAF. Makambako walikuwa na maskini 2500. Nikaambia parachichi, mparachichi mmoja kama mnaona hapo nje, ukikaa miaka 5, haya sio mambo ya WhatsApp. Unajua kuna biashara za WhatsApp na mambo halisi.
Kilimo cha WhatsApp.
Kilimo cha WhatsApp. Hivi mparachichi mnaoona sema mmekuta maisha. Mparachichi mmoja ukikaa kabisa miaka 5 soli unatunzwa vizuri, 200,000 ukose. Sitaki kuongelea hela nyingi sana, najua ni hela nyingi. Kuna mtu hapa tu ana mparachichi wake anapata shilingi 500,000 800,000. Nasema 200,000 ukose. Sasa tukamwambia kila mtu achukue mparachichi 10. Wale kaya maskini za TASAF. Ili mwaka wa kwanza kwenye mparachichi tumemwambia utapata 20,000. Maana mparachichi miaka 3 unaanza kuvuna. Kwa hiyo mwaka wa tatu tuseme 20,000. Miparachichi 10 200,000. Mwaka wa 4 wa mparachichi 50,000. Mparachichi 10 500,000. Mwaka wa 5 wa parachichi 200,000. Mparachichi 10 milioni 2. Kwani wewe TASAF unapata shilingi ngapi kwa mwaka? Labda 280,000. Sasa miparachichi na hii miparachichi, watu wengi walio na miparachichi nyumbani kwao ina perform sana kuliko ambayo kwenye mashamba, kwa sababu si matunzo ni ya pale pa ametoka, amepalilia, amemwagilizia, mauchafu ameweka, imekuwa mbolea, ana take care. Kwa performance pia miparachichi ambayo iko nyumbani inakuwa ni kubwa sana. Ukiongea na watu wa parachichi, wale watu wenye parachichi kwenye majumba ambao wameona kama hii biashara sio parachichi la kula, wamefanya vizuri. The same tu mtu ambaye ana shamba ana eka 10 ana irrigate anavuna vizuri, au mtu mwenye greenhouse anaweza kuperform kuliko mtu anayefanya open field mashamba makubwa. Kwa hiyo ni kilimo ambacho sisi tunakihamasisha na tunaona kwamba ni fursa, na yenyewe pia waziri ametuahidi kusaidia hapa kwenye kujenga pack house. Tumeongea na watu wa TAHA, Tanzania Horticulture Association kule kwa Jacqueline, ili atusaidie namna ya kupata wawekezaji wazuri kwenye parachichi. Lakini kubwa, halmashauri ya Njombe vijijini tumetenga eneo hekari 60,000 kwa ajili ya kilimo cha parachichi, hekari 60,000, na tutaweka block kwenye lile eneo, tutaweka kule uwanja wa golf kwenye ile eneo, tutaweka zoo kwenye ile eneo, kutakuwa na hekari 15,000 kwa ajili ya malisho ya mifugo, ng'ombe wa maziwa, na tutakaribisha watu watakaoweka collection center kwa kuanzia kwa ajili ya maziwa, na baadaye kama watahitaji kufanya process ya kiwanda. Tutaweka eneo kwa ajili ya watu kujenga nyumba zao, country house kule kwenye mashamba. Maana mtu kama una shamba umekuja, baadaye nenda rudi lala hoteli, Kule unakuwa na space ambayo pia unaweza kujenga nyumba, lakini utaweka maeneo ambayo watu watajenga hoteli. Itakuwa ni farm tu kama unavyoenda nchi za wenzetu kwenye mashamba makubwa ambayo yana facility zote. Kwa hiyo tutaweka barabara kule, tutapeleka fiber kwa ajili ya internet, tunapeleka umeme, tunapeleka mitandao ya simu. Itakuwa ni farm kubwa ambayo matarajio yetu ni kwamba ikikamilika hiyo miaka watu wataweza kufanya vizuri sana, na tutatangaza hilo shamba, watu wanataka kufanya kilimo kikubwa. Tutakuwa na maeneo tumeweka eka tatu tatu block zao, eka moja moja. Watu wanataka kulima kilimo eka 50, eka 100, eka 200, eka 1000. Mwekezaji mkubwa kabisa anayesema mimi hapa nipate eka 5000 nalima, tunampatia. Lakini kule tutakuwa na maeneo ambayo tutaweka kwa ajili ya horticulture, tutakuwa na maeneo tutazalisha ngano kidogo, maeneo ya pareto. Itakuwa ni farm. Kwa hiyo ukienda inakuwa tu ni kama unavyoenda unasema naenda Njombe mjini. Kwa hiyo unaenda Ikang'asi, kijiji cha Ikang'asi, unakutana na shamba kubwa na lina mitaa na lina kila kitu. Yeah.
Yes, Mheshimiwa Mtaka, sisi bwana tunafurahi kuona jinsi ambavyo umeimaster sekta ya kilimo, na nadhani kwa sababu pia umepita kwenye mikoa yenye kilimo kwa wingi, na nilikuwa nafikiria sana kuhusiana na jinsi ambavyo kilimo kinafanyika hapa Njombe. Kwa jinsi mlivyokaa ni kwamba mmezigawa kila wilaya kimkakati kwenda kwenye kilimo fulani, ama mnaacha kwamba mtu achangamkie fursa popote? Kwa mfano mwekezaji anayekuja kwa ajili ya kilimo cha parachichi, kuna wilaya ambazo mmeziweka kwamba hii block wilaya hii ndo parachichi ilimwe kwa wingi, ngano twende Makete, ama hii nyingine twende Ludewa, ama mmefanyeje?
Mimi ni muumini wa one product one district. Ni muumini kwamba at least kwenda wilaya nini kinatambulisha hiyo wilaya? Ule utambulisho kwamba wilaya hii ni mahiri kwenye kuzalisha hiki. Ni muumini wa kitu cha aina hiyo. Lakini hatuzuii watu kuweza kufanya uzalishaji wa kitu kingine. Kwa maana kwa mfano kama Ikang'asi iko Njombe vijijini, lakini tuna maeneo mengine ya uzalishaji wa avocado. Tuna maeneo mengine ya uzalishaji wa avocado. Tukipata mwekezaji mkubwa kule wilayani, tumeambiwa watenge maeneo. Na hata wananchi wenyewe. Hata wananchi wenyewe maeneo yao, aseme mimi naweka 300 hapa, mkipata mtu mwambieni aje tuingie kwenye ubia kuzalisha, ni sawa. Kwa maana kwamba baadaye ya maeneo kuwapo. Na nanyi mmetembea huku Njombe, mnaona maeneo mengi wananchi wameyatumia kwa tija. Maeneo hapa yana mirunda, yana miti, yana hiki. Yaani huku ndio ni community ya tofauti. Na ndio maana unaona huku hata migogoro ya ardhi sio ya aina hiyo. Kila ardhi unaona ina matumizi, inafanya kazi. Kwa hiyo tumejaribu kuweka maeneo. Hapo maeneo ukienda Makete kule kuna eneo moja linaitwa Kitulo. Pale Kitulo ni kata. Wanalima viazi mviringo. Mchango wao kwenye halmashauri kwenye viazi mviringo kwa mwaka, hiyo kata peke yake, sio hela za wananchi, yani hela ambayo halmashauri inapata kwenye hiyo kata kwenye viazi mviringo milioni 500.
Kutoka kwenye viazi mviringo.
Hapo tu kwenye kata. Maana yake wanachangia robo ya bajeti ya halmashauri. Sio mambo ya WhatsApp. Wakati fulani nilizungumza, unajua kwa sababu watu wanakaa tu mitandaoni hata wajui. Wakati fulani nimezungumza nikamwambia tuna watu hapa, kuna center hapa inaitwa Mtwango. Tuna wananchi wanalima viazi kwenye heka moja kwa kutumia mvua hata mwagizi gunia 206. Nakumbuka walikuwa watu kama 8. Kuna watu wamepata gunia 150, 140, 180, 190, 206, wakatokea watu kama 8. Kwa inakuashiria nini? Hawa watu ukiweka hapa irrigation uta perform the best. Sasa kule mitandaoni tukaanza kutukana Mtaka, ameanza kuwa motivation speaker, toka ameenda Njombe. Kwa sababu talk is cheap. Kilimo gani? Kwa sababu huko nyumbani kwao yeye wanalima wanapata gunia 40 za viazi. Kwa akajua dunia nzima ni gunia 40. Lakini wapo hapo Mtwango, naweza kawaandalia mkapita mkaona. Mtakutana na watu. Wewe unapata gunia ngapi? 150. Wewe gunia ngapi? 130. Wewe gunia ngapi? 180. Wewe gunia ngapi? Baki tuna watu pale anaweka mbili tu. Anapata gunia zake 300. Sasa mtu yule akiuzia hapo shambani 60,000, ye mambo ya kwamba Dar es Salaam unaona gunia ya viazi shilingi 120,000 haimuhusu. Kwa sababu kuna mtu anakuja pale na fuso, anafika pale anachukua viazi hapo hapo shambani kwake, anamlipa hela yake, wanaachana. Sasa mbegu ya viazi eka moja ni shilingi 1,200,000. Ndio mbegu ya viazi. Kuilima heka moja vizuri ukaiprocess itagharimu kama milioni 3. Sasa akivuna Gunia 100 akauza shilingi 60,000 anapata milioni 6. Akivuna milioni 100, gunia 150 anapata milioni 9. Wapo, sio kwamba ni hadithi za Blicheka. Nenda pale ukafanya interview. Sasa ni maeneo kama hayo kwamba tungehitaji tuwe na potato city. Tungehitaji tuwe na potato city. Sasa kwenye viazi mviringo, na sisi tunachokitafuta ni uniqueness ya Njombe. Parachichi la Njombe. Yaani that's such a brand. Hili ni parachichi la Njombe. Hiki ni kiazi mviringo cha Njombe. Na ndio maana tunaanza kuambia watu kwamba nadhani with the time tunataka tuangalie center kama Dar es Salaam, kwa nini watu bado wanapelekewa magunia ya viazi? Sisi tunasema hebu tukutane na wakaanga chips wa Kinondoni. Ehe. Wewe kilo moja ya kiazi hataki kujua faida yake inakupa kiasi gani. Wewe unanunua shilingi ngapi kilo ya kiazi? Nanunua labda shilingi 1000. Okay. Kwa mnamfanyia yule mkokoto wote, unamwambia okay, haina shida. Sisi hata kuletea maviazi au unaitoa kwenye magunia. Sisi tutakuletea frozen half. Wana process hapa, wanaleta moja kwa moja kwako. Kwa hiyo wewe matumizi yako kwa siku ni kilo ngapi? Mimi kwa siku kilo 10 tu. Kwa hiyo tunakuletea hapa kilo 10. Uhangaiki tena kuanza kutafuta sijui kukata sijui kiazi, mara umejikata mkono, mara sijui mashine imefanyaje, umehangaika. Tunakuletea tu hapa, unakaanga chips zako. Sasa tunaposema fursa ambazo Wasafi mnapaswa mziseme, ni lazima uanze kupata watu ambao hafikirii kubeba gunia la fuso za viazi mviringo. Anafikiria kuishawishi benki inayompa mkopo wa magunia ya fuso impe gari ambayo akija hapa ana process viazi mviringo vinakuwa kwenye frozen, maana yake ni kwamba vimeshaandaliwa. Akifika Dar es Salaam anao wateja wake. Ndio maana leo Uber ametoa kwenye habari za kukimbizana taxi bubu, taxi bubu. Amekuja tu amesajili mfumo, you just request Uber, inakuja Harrier, inakuja Vist, maisha yanaendelea. Wewe unajua wateja wako na wateja 1000 wanaohitaji product kesho, na unawapelekea tu live. Zimetoka kwenye kuchakata viazi mviringo unawagawia. Unaondokana mambo ya rumbesa, unaondokana mambo ya nini. Huko ndo kutaka kwenda.
Hili mnalifikiria pia kwenye upande wa uchumi wa mbao, badala ya miti mingi sana kukatwa na mbao kusafirishwa kwenda Dar es Salaam umbali mrefu sana, viwanda vingi sana ambavyo vingeweza kufanya kazi ya furniture.
Nadhani mngepata jema wapitishe kwa Wachina hapa waone tunakotengeneza. Achana tano watatu vipo, wapo wadogo wadogo kule mbele kushoto. Tuishe toka huko pia. Nadhani ni vizuri mngetembea kidogo, maana wewe unaona tu ceiling board hujui zinatokea wapi. Zinatokea huko Njombe. Sasa ni vizuri pia ukaangalie. Wewe unaona mifagio, si unaona Dar es Salaam wana mifagio zile nani za mifagio. Zile fito. Wanaweka mifagio ya kufagia. Sasa zile fito ni magogo makubwa yamekuwa process ceiling board. Baada ya kumenywa ndo kabaki kale kafito unaitoa wewe Dar es Salaam unaweka mfagio kufagia barabarani. Hapa Njombe.
Zote ni bidhaa za Njombe.
Ndio utaenda kuona. Wapelekeni pale TANWAT, wapite waone. Kwa hiyo kuna bidhaa kule Dar es Salaam unanunua unadhani zimetoka China, zinatoka tu hapa. Ni vizuri mwende mkaangalie pia. Mtaona mkubwa kama TANWAT, lakini mtaona wale wadogo wadogo. Ambao ukiona tuache, na nadhani ni vizuri mwende mkaone pia wale wadogo. Kwa sababu sisi kazi yetu wa Tanzania ni kulalamika. Sasa utaenda kumbe kuna watu huko wana mashine, tumeshatoka kwenye mashine za kupasua mbao. Sasa Wachina wamekuja wana mashine ndogo ndogo tu hapa za kuprocess. Na ni vizuri sana nadhani mwambie pale Keia awapigie wale Wachina walioko pale kwamba kuna watu wanakuja. Mkaangalie kwa macho kwamba kumbe hizi fito tunazoona huko watu wanaweka mifagio, kumbe zinatoka huku Njombe, baada ya migogo kubwa linaingizwa linamenywa, inabaki kafito kaivi. Alafu ile unaenda kuprocess kutengeneza ceiling board na kutengeneza bidhaa zingine. Kwa wanatengeneza. Lakini tuna encourage kwamba at least kila kitu kipeleke kwenye ongeza ya thamani. Na kwa kuwa Njombe watakuwa wenyeji wa maonyesho ya viwanda vidogo vidogo SIDO, nadhani itatoa fursa ya aina ya teknolojia ambazo zinaweza kaongeza thamani kwenye bidhaa zinazozalishwa hapa. Yeah.
Yes, nipo na Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, na tumekuwa na mazungumzo marefu kweli kweli tukipita kwenye sekta tofauti tofauti, sekta ya kilimo na jinsi ambavyo mkoa wa Njombe unaitumia sekta hiyo vizuri kabisa, kuweza kujipatia kipato. Lakini pia tumezungumza kidogo kuhusiana na uchumi wa mbao, na kwa kweli katika mkoa huu kijani kimetawala. Kama unataka kuona ile greenish, basi ukifika hapa Njombe unaiona, kwa sababu miti imetawala barabarani, lakini hali ya hewa ni nzuri hapa, na mkuu wa mkoa anatuambia mvua inapatikana kwa miezi kama 10 hivi kwa mwaka. Kwa hiyo hata ule mkakati wa kilimo cha umwagiliaji Njombe wanaofikiria kidogo.
Ule upande wa Makete.
Yes, upande wa Makete.
Upande wa Makete.
Yeah. Na mimi nikasema lazima tuzungumze kidogo kuhusiana na Liganga na Mchuchuma.
Ndio.
Makaa ya mawe pamoja na chuma. Pale tumekuwa tukiambiwa kwa miaka mingi sana kuhusiana na potential kubwa ya madini ambayo iko pale. Tunaambiwa kuna tani za makaa ya mawe ambazo zikichimbwa zinaweza kufika tani milioni 400, lakini tunaambiwa kuna chuma ambayo inaweza kufika tani zaidi ya milioni 100. Na hivi vyote kwa miaka yote ambayo imekuwa ikizungumzwa Mchuchuma, Liganga, pamekuwa hakuna development ya mradi huo kuanza na nchi sasa kuona ikinufaika kutokana na uwepo wa madini hayo. Juzi juzi hapa tukasikia kuna fidia imelipwa kwa wananchi ambao wapo karibu na maeneo hayo, na tukaambiwa mambo yanaweza yakachangamka sana Ludewa kwenye miaka inayokuja. Hili mmejipanga nalo vipi na linaendaje?
Mradi wa Mchuchuma na Liganga ni mradi mkubwa. Ule mradi sio mageuzi ya mkoa kiuchumi. Mchuchuma na Liganga ni game changer ya uchumi wa nchi. Na ndio maana unaona kwenye matayarisho ya dira ya taifa ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua ile 2550, moja ya uchumi mpya uliotajwa kwenye ile dira ni uchumi wa Mchuchuma na Liganga. Kwa maana sio game changer kwamba unajua Mchuchuma na Liganga itachangamsha mkoa. Mchuchuma na Liganga ikienda full kwenye cooperate itachangamsha nchi. Hilo watu wengi nadhani hawalifahamu. Na kwanza, la pili, miaka yote ambayo ule mradi umezungumzwa haukuwa mradi wa serikali. Hilo pia watu wengi hawajui. Hiyo miaka yote ambayo imezungumzwa Mchuchuma na Liganga haikuwa mali ya serikali. Mheshimiwa Rais Samia ndiye aliyefanya maamuzi sasa Mchuchuma Liganga imekuwa mali ya serikali, kwa maana amekubali serikali yake ilipe zile hela bilioni 15. Yale ilikuwa ni mashamba, ni maeneo ya watu, ila serikali ilikuwa na kusudio kwamba eneo hili lisiendelezwe kwa sababu serikali itakuja kulipia liwe eneo la serikali. Kwa wale wananchi wamekaa almost miaka 40 wanasubiria. Mheshimiwa Rais ndo amefanya maamuzi sasa hela zilipwe na zilipwe na riba ya wao kusubiria. Sasa leo kama serikali tunasema tunao mradi wa Mchuchuma na Liganga, kwa sasa tumelipa fidia, sasa mradi ni wa kwetu. Kwa jambo kubwa pale, cha kwanza sisi kama Watanzania ni kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye yale maamuzi, kwamba sasa kwa maamuzi yake yeye kwamba serikali ilipe fidia za Mchuchuma na Liganga, sasa ile ni mali ya serikali. Sasa serikali inaweza ikaanza kupanga mipango ambayo sasa inaendelea. Lakini serikali imefanya nini kule Ludewa? Kwa sababu ya aina ya mzigo utakaozalishwa kule, utaona serikali ilianza matayarisho ya kujenga barabara ya zege. Kwanza zimeshajenga kilomita 50 zege, na sasa zinajenga kilomita 50 nyingine zege. That is the most expensive road kwa Tanzania, sijui kusema East Africa. Ni the most expensive zege. Wanajenga pale zege zaidi ya kilomita 150 wameshamaliza. Kwa yale ni matayarisho. Lakini cha pili, matamanio ya Mheshimiwa Rais kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga ni nini? Ni kwamba ule mradi kwanza uanze kufanya kazi. Amezungumzia Mheshimiwa Rais amezungumzia mradi wa Mchuchuma na Liganga akiwa hayuko huku Njombe. Alizungumza Mchuchuma na Liganga akiwa yuko Mwanza. Amezungumza swala Mchuchuma na Liganga zaidi ya mara tatu. Matamanio yake ni kuona mradi ule unafanya kazi, apatikane mwekezaji bold ambaye atakuja kufanya uwekezaji mkubwa, na ikiwezekana baadhi ya vitu vifanyike kule kule Mchuchuma na Liganga huko huko, kwamba isiwe tu kuchimba chuma.
Matamanio ya Mheshimiwa Rais aliyozungumza siku ile hapa kwa Wananjombe ni kwamba angetamani kuona mwekezaji ambaye akijenga smelter ya kuseparate yale madini, kwa sababu kwenye chuma pale sio tu kwamba ni chuma, pale kwenye chuma kuna chuma, kuna vanadium na kuna titanium ambao pia ni madini very expensive kuliko hata ile chuma inayonadiwa. Sasa ile separation, matamanio ya Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba kule kwenye chuma kama kuna uwezekano baadhi ya viwanda vinaweza vikajengwa kwenye maeneo hayo baada ya kutoa tu chuma kama roll. Lakini cha pili, Wizara ya Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu mwenyewe na timu yake ya NDC ya mkurugenzi ambaye Dr. Shombe na katibu mkuu Hashim wanafanya kazi kwa ukaribu sana na baadhi ya mabalozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mchuchuma na Liganga inapata mwekezaji ambaye ana uwezo mkubwa na mwekezaji mwenye teknolojia ya leo ya kuweza kuseparate madini yaliyoko kwenye chuma. Upekee kwenye ule mradi, nchi nyingi duniani zina chuma hazina makaa ya mawe, zina makaa ya mawe hazina chuma. Upekee wa mradi ule una chuma alafu kilomita 70 una makaa ya mawe. Ndio maana kwenye design ya barabara kuna barabara ambayo inajengwa kutoka eneo la chuma kilomita 70 kwenda kwenye eneo la makaa ya mawe. Nchi nyingi makaa ya mawe au chuma unachimba wengine mpaka mita 16 kwenda chini. Kule Ludewa chuma unaona ni mlima tu kama hiyo Kilimanjaro, kwamba ule mlima ndo madini ya chuma na makaa ya mawe ni haya hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba chochote kitakachoanza kitakuwa na faida kubwa sana kwenye nchi. Leo sisi tunapo haso kuhusu forex, dola, pengine kwa sababu pia tunauza vitu vichache, lakini tuna import vingi. Makaa ya mawe ya Liganga yatatupa dola, na NDC wameshatangaza vitalu na wamesha awadi. Kulikuwa na changamoto kule kwenye mlima Kimirembe, Mheshimiwa Rais akaelekeza itolewe hela, tukapewa hela pale bilioni 6 kwa ajili ya kukata ule mlima ambao ilikuwa ni changamoto kwa malori hawezi kupanda. Wakandarasi wako site. Kwa hiyo by mwezi wa 12 ule mlima utakuwa umeweza kukatwa. Kilomita 50 za zege zimemalizika, 50 mpya zinajengwa sasa. Maana yake makaa ya mawe sasa yanaweza akatoka kule akachimbwa yakaletwa. Na deposit makaa ya mawe zaidi ya miaka 126 na chuma zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo kama ni miaka 60 chuma, ule mradi ukikamilika, huenda sehemu ya robo ya bajeti ya Tanzania ikatoka pale. Kwa hiyo una marais 10, kama urais ni miaka 10 10, baada ya Mheshimiwa Rais 2030 kuna marais kama 6 wataendesha nchi kwa unafuu wa uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ameamua kwamba huo mradi uanze. Na namna ya kuamua, moja ni kulipa fidia, mbili kutoa hela za ujenzi wa barabara zote na miundombinu yote inaenda huko. Na sasa serikali inafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye hilo eneo, na ndio maana tumeambia watu wa halmashauri ya Ludewa na wao sasa waende kwenye kupima maeneo yao, ugawaji wa viwanja, maeneo ya uwekezaji wa viwanda, mahoteli na vitu vingine, ili complement mradi huo mkubwa unaokuja.
Yes, na kwa kweli muda wetu umekimbia sana Mheshimiwa Mtaka. Tumekuwa na dakika za kutosha za kuzungumza na wewe. Nimeona umeshika kitabu kimeandikwa Trade is War.
Ndio.
Na nikasema pia mikoa yote inaita wawekezaji, nchi zote zinaita wawekezaji na wafanyabiashara, na wewe upo na kitabu kimeandikwa Trade is War. Sema kina sadifu vita ya kibiashara, vita ya kiuchumi, vita ya kiuwekezaji. Nyinyi hapa Njombe mnatumia mbinu zipi kuita wawekezaji kwenu? Kwa sababu wawekezaji wakifika pia wana vitu ambavyo wanahitaji wakute viko sawa: umeme, maji, barabara, ni mazingira rafiki kwenye uwekezaji. Mnatumia mbinu zipi? Na
Huu ni mkoa ambao tuna opposition kama moja ya mikoa inayoongoza Tanzania kwenye unafuu wa kuwekeza. Kwa hiyo ukija hapa kuwekeza vitu vyote serikali ya mkoa itakufacilitate kwa niaba yako. Wewe mwekezaji akija hapa Njombe hana haja kwenda kupanga foleni kwenye mawizara. Viongozi wa mkoa watafanya wao wenyewe kwa niaba ya mwekezaji.
Ndio, kwa hiyo una haja.
Hebu ifafanue vizuri hiyo.
Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji waje kwa sababu Njombe is potential. Alafu chema cha jiuza, sasa tu haja kupiga kelele, unajua na nini na nini. No. Tushavuka hiyo level. Serikali hapa watajenga uwanja wa ndege. That is the plan, kujenga uwanja wa ndege hapa. We are thinking kujenga dry port eneo la Makambako, kujenga reli ya kutoka Ludewa kwenda bandari ya Mtwara. Sasa mambo yote yakikamilika, unahitaji kupiga kelele kwa sababu mkoa una kila kitu. Mkoa una kila kitu. Tunafikiria kufanya one cattle per household kama alivyofanya Kagame Rwanda kwenye swala la maziwa, kwa sababu Njombe ndo eneo ambalo Mwalimu Nyerere alitenga. Siku moja siku nyingine mje mkiwa mna hizi haraka ili pia muweze kujifunza.
One kettle per house.
Yes, per household. Kule Njombe ndo mkoa pekee Tanzania. Sisemi kwa sababu mimi ni RC, naambia vitu hivi kwa sababu inawezekana mmekuta mitaala imeshabadilishwa sana. Kuna eneo linaitwa Kitulo. Kitulo ziko za aina mbili. Kitulo, kuna Kitulo National Park ambayo iko Njombe, ambayo ndo tunasema the hidden Tanzania. Utalii wa ndege, kuna unajua tunasema tunanadi wale nyumbu wanaotoka Kenya kuja huku, na kule kuna utalii wa ndege wanaotoka Europe kuja huku na baadaye wanaenda, na utalii wa maua. Kwenye version ya pili ya Royal Tour kuna kitu kinaitwa the Hidden Tanzania, ni pamoja na maeneo kama yale ya Kitulo. Sasa kule Kitulo kuna eneo ambalo Mwalimu Nyerere alilitenga kwa ajili ya kuzalisha mitamba ya ng'ombe wa maziwa. Ile hali ya hewa ya Makete, Kitulo huku Njombe ndiyo hali ya hewa ambayo inakupa ng'ombe lita 60 za maziwa kwenye nchi kama Netherlands na nchi zingine wanaozalisha ng'ombe wa maziwa. Ndio maana huku Njombe ng'ombe wanaoishi ni wa maziwa. Ng'ombe wa nyama huku wanakufa kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu hii baridi sio mchezo. Ndio maana huku sio kwamba eti wafugaji hawapendi kuvamia ng'ombe, huku wanakufa tu. Ukileta ng'ombe wako ukibeba huko ng'ombe wako kutoka sijui Masaini, Usukumani, Mwangatini ukaleta, wanakufa tu, utakimbia mwenyewe. Ng'ombe wanaostahimili huku hali ya hewa ni ng'ombe wa maziwa. Kwa kule Kitulo kuna uwekezaji mkubwa sana, na tumeongea na watu wa Wizara ya Mifugo tuone namna ambayo hatuna sababu ya Tanzania kuimport mitamba ng'ombe wa maziwa kutoka South Africa, wakati hali ya hewa tulionao Kitulo inazidi hayo maeneo ya nchi tunazo import ng'ombe wa maziwa. Kwamba leo ukitaka ng'ombe wazuri watu kichwani wamekalili, unalipia South Africa wanakuletea hapa. Sisi Njombe, eneo la Kitulo ndilo eneo linalokidhi sifa ya mitamba ya kuzalisha ng'ombe wa maziwa Tanzania. That's fact. Sio kwamba nazungumza ku pride, hapana. Hapana. Tanzania hii sehemu ambayo tunapaswa kununua ng'ombe wa maziwa ni wale Kitulo, tunapaswa wazalishe ile mitamba. Kwa hiyo tu siku Wizara ya Mifugo Mheshimiwa Ulega akiamua kuwekeza Kitulo, maana nchi nzima watanunua mitamba ya mazao kutokea pale pale hapo Kitulo, na ndio eneo ambalo lina na hata hali yake ya hewa na vitu vyote na watu wote wenye ng'ombe wazuri wa maziwa Tanzania, kihistoria watakwambia tuichukua ng'ombe Kitulo. Kwa hiyo ukitaka kufanya uzalishaji mkubwa, sema tunataka tupunguze importation ya maziwa. Kwa hiyo unamchukua mtu kama Asas, unamwambia Asas, njoo hapa tukupe eneo, funga collection center. Tunataka hapa tu pilot labda Makete, tukishamaliza mambo ya ngano, hebu tuwape Makete hawa, tuwa facilitate kila kaya ya mwana Makete tuanze kuwa na ng'ombe mmoja, ili watoke kwenye kwanza. Wakaamua okay, tuchukue kaya gani, labda kaya maskini, mkawa facilitate ng'ombe, alafu mashule ya Makete yakazalisha malisho, alafu makundi ya vijana wanaokuja kwenye uchumi mpya wa nchi wanakuja kwenye teknolojia ya process malisho. Mwenye ng'ombe anaweka malisho kutoka kwenye shule, shule inapata hela, kuna mtu hapa anachakata, kuna mtu hapa anapata maziwa, Asas anakusanya, au mwekezaji mwingine anakuja anakusanya maziwa. Sasa huko mkienda ndo mnatengeneza jamii yenye uchumi, ndo mnatengeneza jamii yenye uchumi. Sasa haya ni mambo ambayo kwanza tunayazungumza kwa sababu kuyazungumza yanasaidia kuweka ile awareness watu kwanza kujua kwamba okay, kumbe tuna potential hapa. Lakini kama sisi tuna big player kwenye maziwa kama Asas hapa jirani, Tutamsaidia kutokimbia kimbia kutafuta maziwa sijui wapi wapi, naambia tu njoo hapa tutaweka mazingira. Na ndio maana kwa hata Ikang'asi kwenye eka 60,000 zile za miparachichi tunaweka 15,000 kwa ajili ya malisho. Lakini na ninyi wenyewe hivi mnaofanya hizi interview, kesho mnazeeka. Kwa sababu pia haisaidii mkafanya hizi interview ukaishia hadithi. Mimi nimefanya kazi miaka 11. Nikiwa Mvomero kulikuwa na watu waliofanya interview. Na waonyesha shamba. Hapo kuna shamba linamwagiliziwa linaitwa Mkindo. Kuna watu wanapata gunia 30 za mpunga. Ukishafanya interview, omba na wewe hapo hiyo sehemu kesho uje ulime ufanye interview ya shamba lako. Sasa wameenda media zilikuwa wanafanyia zimefilisika, hawana nyuma hawana mbele. Kwa sababu ni lazima na wewe mwenyewe uteke advantage kwamba unapotembea hizi potential unaziona. Why can't you do? Una mshahara wako. Unakwenda kabisa unasema hapa kumbe viazi huku Njombe gunia shilingi 60,000. Hivi tukiungana nyinyi hapa nimeona kama mko 10. Kila mtu akitoa 500,000 ni milioni 5. Mkaenda mkachukua magunia 100 shilingi 60,000. Mkafika Dar pale ukauza shilingi laki. Ili dalali sokoni kula uza 130,000. Hamjapata hela? Mmepata hela. Sasa utazunguka nchi nzima, then wewe mwenyewe huna personal gain. Utaishia tu kusema Njombe kuna baridi. Sasa inakusaidia nini? Kwa nini hata ninyi wenyewe mnafanya hizi interview mnapotembea, opportunity unaiona, sema nadhani hiki tuende tukafanya. Haiwezekani nyinyi mtembee nchi nzima nyewe wanahabari wa Wasafi na Maulid na watu gani? Maana imeshajuana tabia, nani mzuri, nani anaweza akatulead, nani aggressive, nani anaweza kuwa msaada kwenye kushauri mawazo. Usihamasishe tu vikundi vya vikoba vya watu ambao wajui. Si ninyi wenyewe tengenezeni kikoba chenu. Kwamba hivi jamani, tumeenda Mbeya, tumeenda Iringa, Njombe, Ruvuma, Morogoro. Kuuza mpunga hatuwezi, kuuza mahindi hatuwezi, kiazi mviringo hatuwezi, shamba la miti hatumo, kuku hatuwezi, ngano hatuwezi. So baada ya hapo unakuwa motivation speaker. Hata kitanda una.
Bana, Mheshimiwa Mtaka, sisi tunashukuru, tutalifanyia kazi hilo. Sisi pia tuwe miongoni mwa watakaochangamkia fursa za uwekezaji.
Ngoja huyu atawapeleka kwenye pale wa China.
Lakini tunashukuru sana, tumekuwa na mazungumzo ya zaidi ya saa moja na Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, na muda wetu kwa kuwa umetuishia kabisa.
Wapitie tani wote na wa China wadogo.
Tukushukuru wewe ambao umetufuatilia, lakini Mheshimiwa Mtaka tukupe fursa ya kuzungumza na wawekezaji ambao pengine hawajawahi kufika Njombe na hawajui fursa zilizopo Njombe, lakini zungumza na wananjombe ambao fursa hizi za uwekezaji na wawekezaji wanapokuja na wenyewe kuna namna wanatakiwa kujiposition kwenye kwenda nazo sawa.
Machache. Moja ambayo ningetaka kulizungumza kama mkuu wa mkoa, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru Wasafi Media, Kitenge TV kwa namna ambavyo wameweza kuorganize program hii ya Wekeza na Samia. Ni innovation nzuri. Na mimi niwaambie, unajua toka Ruge amefariki huoni innovation kwenye media, unaona the obvious. Sio mbaya kuzungumza, mbaya unaweza ukajisikia vibaya, lakini ninachosema hauoni innovation kwenye media, unaona yale yale. Sasa nimeona kuna innovation. Tumeona kila ambacho tulikitamani kiona kwenye rika letu as young. Si hivi vitu mlivyo na innovate vitu ya umri wetu. Hilo la kwanza. Kwa nawapongeza na hampashwi, maana na sisi wenyewe kwa kushindwa na hatujambo. Mnakaa hapa as a group, baada ya miezi 6 mtaka, baada unajua sasa ilipanda ilishuka na gari ile mlisha paki, kila mmoja na kwake, na sasa mwingine kaamka sasa kaona huko Kitenge TV ameshaamka naye ameanzisha Salum TV, mwingine Mtaka Online. Mnaishia njiani wote. Lakini ni kitu ambacho mimi naamini mkishikamana mnaweza mkaendelea kupata mawazo mazuri. Nawapa hii mifano mimi kama kijana mwenzenu. Tumewaona hapa hawa akina Masanja wakati wanaanza program yao ile ya nini? Kwa ile comedy inaanza.
The comedy, original comedy.
What happened? Kwa hiyo huoni, lakini wewe utakaa toka unaanza kupata akili nyote ni vijana hapo naangalia Sidingo the need. Years and years. Sisi vya kwetu ukionekana kwenye kamera siku 4, front page ya magazeti mara 3, ukaonekana Instagram una followers 20,000, unahama na kijiwe chako.
Unasema ngoja mimi naisha cha kwangu. Sasa uangalie kwamba sustainability kesho ya miaka 10, na hata ndio utaona hizi bendi hapa. Umekuja hapa Twanga Pepeta, baada ya kila mwanamuziki maarufu akaisha ya kwake. Walikoishia hata wajulikani leo, hata unakuja kuimba kwa 30,000. Sasa kwa hata ninyi ni lazima huu mshikamano. Na mshikamano ni lazima mnakubaliana kwa wiki mnazungumza. Kila mmoja anakuwa mwenyekiti, unasema Alhamisi leo mwenyekiti ni fulani. Ehe, tumezungumza, tumefanya kama mnavyofanya postmortem ya newsroom, lazima mfanye postmortem ya group na behavior na namna mnavyokaa. Mtu wa ovyo mnamwambia uovyo wake, ili 2027 wekeza na Samia tuwakute mpo, sio baada ya miezi 6 kila mmoja lwake, mwingine amefungua Instagram page ndo biashara yake. Kwa hilo mimi ningetamani kuona ni mtihani ambao kidogo the youngs imetushinda. Kidogo mmepigana majungu, fitina, mmejipendekeza mahala, mmesemana vibaya, grupu limekufa. Limekufa. Sasa lazima mkae kwenye upendo, muwe watu wa kweli, genuine kabisa kwenye hofu ya Mungu, msipigane fitina, msipigane majungu, msisemane nyuma ya kisogo. Wote mko mnapanda kosta moja. Alafu mkitoka hapo kila mtu anamsema mwenzake vibaya. Baada ya maneno yameenda yamerudi, grupu limesambaratika. Kwa hilo la kwanza, bwana mkubwa, lazima hilo ulizingatie.
Naam. Ndio.
Mnafanya postmortem, mnakula pamoja. Si imetoka siku nyingine kiwaita nitawapa chakula cha pamoja. La kwanza. Sasa la pili ni kwenye swala la uwekezaji. Mkoa wa Njombe una fursa nyingi. Mkoa wa Njombe ni moja ya mikoa yenye fursa nyingi sana. Uwekezaji, mageuzi anayofanya Mheshimiwa Rais kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga utavuta wawekezaji wengi. Na kwenye lugha nyepesi ambayo mtu anaweza akaielewa, ni sawa ni mtu mwenye kipindi kama hiki mnachokifanya mwaka 90. Anaambiwa unajua kule kuna watu wanaitwa GGM wanataka kuwekeza mgodi wa Geita. Sasa kule Geita kutakuwa na fursa gani? Kutakuwa na fursa za vyakula, kutakuwa na fursa za mahoteli, kutakuwa na fursa za hivi. Lakini mtu mwaka 90 haoni. Ndio unakuja kuiona ile Geita. Unakuja kuanza kutafuta tenda ya kufanya usafirishaji mle mgodini. Ndio unakuja kutafuta leo tenda ya kurekruti watumishi wa mgodi. Ndio unatafuta leo tenda ya kulisha mgodi. Sasa sisi GGM na Barrick walikuja tuko wadogo. Tuna mradi hapo unakuja mkubwa ambao uwekezaji wake ni zaidi ya trilioni 7. Ni lazima tuanze kuambia Watanzania lipo jambo Njombe, Mheshimiwa Rais anafanya mageuzi kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga. Zipo fursa. Fursa zipi ziko kwenye Mchuchuma na Liganga? Fursa za chakula, fursa za mahoteli, fursa za usafirishaji, fursa za uwekezaji wa aina yoyote, kwa sababu mradi ule utahitaji watu wengi kwenye makaa ya mawe na kwenye chuma. Ni eneo ambalo Watanzania ni vizuri waliangalie. Tuna fursa za vitalu, NDC wanatangaza, watu wavichangamkie. Tusiishie tu kusema wazungu, Wahindi wamechukua vitalu vya Mchuchuma na Liganga. Tunasema leo Mheshimiwa Rais anafanya uwekezaji mkubwa kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga, ameshalipa fidia. Mtu anayetaka, aliye na dhamira ya kuwekeza, kuna fursa kule ya kuwekeza. Kule Ludewa kuna eneo la Manda, ni hoteli, mahoteli ya beach hotels kwenye Ziwa Nyasa, kawekeze. Lakini eneo la pili, Njombe wana mapori ya akiba, Kipanga Kipengere, na maporomoko makubwa kabisa ya maji kwa bara la Afrika yako Njombe. Pata nafasi tunaenda kuyaona. Tuna hifadhi ya Kitulo, fursa ya kuwekeza mahoteli. Na mahoteli waiwekeze kwa sababu ni kama unavyoona watu wa Geita GGM ambapo sasa wanatoka kuja Mwanza, wanakuja Serengeti au wanaenda Chato au wanaenda Rubondo. Sasa uwekezaji wa mahoteli ya Kitulo au Kipanga Kipengere, maana yake future ya mradi ule foreigners watakuwa ni wengi na international staff na international companies watakuwa wengi sana kule Mchuchuma na Liganga. Uwekezaji wowote wa mahoteli mazuri ama ya hoteli za Manda kule Ludewa ama mahoteli kwenye mapori ya akiba na hifadhi ya Kitulo yataleta wateja wengi. Uwanja wa ndege utakaojengwa hapa na kumalizika utaleta watu wengi. Kwa zipo fursa. Lakini fursa ya tatu iko kwenye fursa kwenye kilimo. Njombe ina mazao ambayo yako very unique, yakiwekezwa vizuri yanalisha viwanda. Moja ni apple. Hizi juisi za apple mnazoziona, tunahitaji watu ambao wako tayari kuwekeza kwenye apple katika kila namna.
Sisi tutatoa support. Kama kuna mtu anataka kufanya kilimo cha apple, lakini kuna mtu anataka kuweka kiwanda cha kuprocess, aje hapa tumpe aseme, ili tuambie wananchi waweke variety ya mbegu ambazo miaka 3 wataanza kuvuna apple. Wakizivuna kwenye wingi huo, kuna mtu ambaye anaweza kuprocess kwenye kiwanda. Kwa bado tunazungumza na makampuni kama Jambo Food Product, kina Bakhresa, kina Mo, kina Sayona, kuona kama tunaweza tukaweka kwenye mikataba ya wananchi wetu ili waanze kulima apple na kuzalisha. Lakini kwenye fursa ya ngano, kwenye fursa ya pareto, kwenye fursa ya parachichi, kwenye fursa ya mazao miti, miti kama mbao, mbao inakupa mirunda, miti inakupa mirunda, inakupa mbao, inakupa magogo, inakupa mabanzi. Lakini nyongeza ya thamani, mtaenda kwenye viwanda hivyo vikubwa na vidogo hapo, mtaona nyongeza ya thamani kwenye aina ya mbao ambayo inafanyika na product nyingi ambazo tunatoa China, tunaweza tukazalisha hapa ndani. Tunahitaji tu watu wenye uthubutu wa kujua kwamba unaja kuhangaika na timba za kizamani. Funga timba ndogo, zalisha product tuweze kuuza sokoni. Kwa hiyo fursa kwenye mifugo, kwa maana ng'ombe wa maziwa ni kubwa sana, kwa sababu weather ya Njombe. Na mtu anaweza kaja kwenye mifugo kwa maana kuzalisha mitamba kwa ajili ya kuwauzia watu wanaotaka kufuga ng'ombe wa maziwa ama kuzalisha maziwa yenyewe. Fursa ya kulima malisho, kwa sababu nchi pia tuna shida kubwa sana ya malisho ya mifugo na soko la malisho ni kubwa sana. Nadhani ukienda kufanya interview na Ulega atakwambia, Mheshimiwa Ulega atakwambia namna ambavyo nchi inahitaji malisho mengi na hata wafugaji wa ndani tu hawatoshelezeki. Lakini tuna shamba kubwa la Ikang'asi heka 60,000 kwa ajili ya kilimo cha avocado. Lakini tunataka watu ambao wanataka kuwekeza kule kwenye Ikang'asi, moja, watu wanataka kuwekeza kilimo kikubwa cha avocado. Ana mtaji, sio mtu aje hapa anaomba shamba alafu anaishia mitini kuchukulia hati yetu sisi mkopo. Lakini anaweza kawekeza uwanja wa golf kule kwenye shamba la eka 60,000, anaweza akawekeza mahoteli kwenye shamba la eka 60,000, anaweza akaweka zoo kwenye shamba la eka 60. Hali yake ya hewa kidogo tofauti na huku. Anaweza akaweka zoo. Lakini tuna portion kule za kulima eka kama 10,000 ngano, kulima pareto kwa ajili ya kuweza ku encourage pia kilimo ambacho kitakuwa na matumizi madogo ya madawa. Kwa hiyo kama pareto na ngano unafanya organic fumigation. Kwa hiyo fursa zile ziko nyingi, lakini mkoa wa Njombe is a virgin region with a lot of opportunities nyingi sana, na tunge encourage the youngs kuweza kuja hata kwenye media, nyongeza ya redio kwenye maeneo online TV, ni opportunity nyingi. Usikae tu Dar es Salaam ukakariri tu kwamba kuna fursa, kuna fursa. Kuna watu Dar es Salaam majengo unayoona wengine watu wa Njombe wako huko wanalima viazi, wanajenga na kupangisha, wewe uko Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vizuri niwakaribishe wananchi, niwakaribishe wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje waweze kuchangamkia fursa hizi. Lakini mwaka huu Njombe ni mwenyeji wa maonyesho ya viwanda vidogo vidogo SIDO, yatafanyika mwezi wa 9 kitaifa, na tunategemea kuwa ni maonyesho yatakuwa ni makubwa sana kwa ajili ya kushowcase teknolojia mbalimbali katika nyongeza ya thamani ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi yetu. Lakini tutakuwa na fursa ya sekta za fedha zitashiriki, mabenki yetu, makampuni kwenye masoko ya bidhaa zinazozalishwa Njombe, lakini na nchi nzima. Kwa hiyo tutafungua milango ambayo tunawapa ninyi wenyewe pia Wekeza Tanzania, ni opportunity nyingine ya nyinyi kujipanga kurudi, kwa sababu mtafanya interview za makundi mengi ambayo mtayapata hapa kwa wakati mmoja. Kuna fursa ya uwekezaji kwenye elimu, mashule, vyuo vya ufundi, vyuo vya kuongeza ujuzi kwa watu. Bado mkoa ni virgin. Kwa hiyo ninyi wenyewe mkiona kuna opportunity ambazo kafanya hapa, sio mahala pa kuweza kuacha. Tuwakaribisha Watanzania waweze kuja kwenye mkoa huu. Above all, niyo niliyoisema kwamba tuna opposition mkoa kuwa mkoa unaoweza kuongoza kwenye unafuu wa kuwekeza. A serious investor akija hapa, viongozi wa mkoa tunaweza tukafanya mambo yote kwa niaba yake. Hata hangaika kwenda sijui wizarani akapangisha foleni, nenda ukamuone huyu ukamuone huyu, mara wengine ameomba kitu kidogo. Sisi kama viongozi wa mkoa tumejipanga vizuri kwa mwekezaji ambaye ni serious kuweza kumsaidia kufanya mambo yote ambayo anahitaji ili kufacilitate uwekezaji wake kwa haraka.
Huyu ni Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Hii ni Wekeza na Tanzania ya Samia kupitia Wasafi TV. Mimi ni Charles William, tuseme Wasafi TV, Africa is watching.